Mungu, katika jina la Yesu, ninakushukuru kwa neema ya mambo na neno tulilolisikia. Ni neno la pekee, ni neno la pekee na neno la kuaminiwa. Ni neno ambalo mataifa wengi wanatamani hata kusikia maneno kama haya tu, lakini yamefichwa masikioni mwao, kwa sababu yamkini kama wangesikia kama haya wangalitubu. Lakini sisi umetupa kibali cha kusikia, hata kama sisi ni punje ya haradali ndogo tusionekana machoni pako, lakini mioyo yetu ikufikie, kwa sababu mioyo yetu inapeleleza njia. Kila mtu njia yake anayoifahamu anaipeleleza, anapeleleza mpaka mipaka atakayokwenda, haoniko ukuta wa kuingia. Mungu, katika jina la Yesu tunaomba, Bwana, utulizie jambo hili. Hatukushawishi, bali tunakushauri kwamba hata wakati ule wa Nuhu, Mungu, hata kama Nuhu angesimama kukushauri, pengine usingemsikiliza, maana hasira iliyokuwa juu yako ilikuwa ni kubwa, kwa sababu ya uovu uliokuwa ndani ya wale watu waliokuweko. Ile dhambi ikafika madhabahuni mbinguni. Mungu, katika jina la Yesu, ukaona kwamba Nuhu hajatosheleza kuwaokoa wale watu waliokuweko kule nyakati hizo, maana Nuhu angeweza kusimama. Kama unatafuta mtu mmoja kwamba asimame kuokoa nchi na dunia, basi Nuhu alitosha kusimama kwa neema aliyoipata, lakini neema yake haikujitosheleza kwa sababu ya hasira iliyokuwa imesimama kwako. Mungu, katika jina la Yesu wa Nazareti aliye hai. Lakini kumbuka kwamba sisi ndo tumetutaja ili tubebe kusudi hili. Tumesikia na wala neno lako halipingiki. Lakini Bwana, tunasimama kama Musa na Danieli ili uweze angalau kutulizia katika kizazi hiki, ili kwamba utukubalie taifa hili tulikabidhi kwako, ili hata utakapotuharibu basi taifa hili ubaki nalo mikononi, ili kizazi kitakachoinuka Bwana uweze kukikubalia. Mungu, katika jina la Yesu ninaomba neema hii ipokee hizi sadaka zetu kwa ajili ya nchi. Hatukuzuilii kuharibu, lakini tunaomba ukiharibu basi tunza taifa hili, ili kizazi kitakachoinuka kisije kikapata shida, uharibifu mkubwa ukapelekea watu kuzuiwa kulitimiza kusudi lako. Kama sisi Mungu hatuwezi kukulingana, basi Mungu tunaomba kwa sababu ya agano la ardhi ya Tanzania litunzwe na hao walioko hapa, ili utakapokuwa unapiga basi kumbuka uwepo wao wanaposimama. Kushukuru Mungu, hata kama tungenena maneno 10,000 yasingetosheleza. Neema yako tu pekee yatosha sana. Neema yako pekee iliamua Ninawi ukagairi. Neema yako pekee. Pokea sadaka zetu Mungu, tunakupa kwa ajili ya nchi. Hatukupi kukushawishi, bali tunakupa ili nchi uilinde. Hata kama watu wake hutawataka, basi ilinde nchi, maana bado kuna kizazi kinaendelea hapa. Ilinde hii nchi Bwana kwa ajili ya sadaka hizi zinene mbele yako katika jina la Yesu. E Bwana, pokea sadaka zetu. Amen. Hakuna neema kubwa Mungu kuwasazia mtu anayewasikizisha sauti yake. Bwana Yesu asifiwe. Yaani kwangu tu siigeuzie, maana nasikia baridi.
Mimi nilikuwa naombea moyoni kabisa, namwambia Mungu, Mungu naomba huyu mzee aendelee, niendelee kusikia, kwa sababu kadri ninavyomsikia Mungu ananifunulia vina na kimo na mapana na marefu, namna ya kumshawishi. Mimi sijui wewe umempokeaje, ila muda aliokaa Musa na Mungu, muda aliokaa na Mungu akiwa mlimani, wakati anashuka alikuta taifa zima limeasi. Taifa zima. Unanisikia? Taifa lote kabisa. Hata Haruni aliyeachiwa wale watu na yeye ameasi. Kwa hiyo ilitegemea vina vya Musa, namna alivyokaa kumjua Mungu na kumsikia. Nimeelewa. Kuna siku wakati ananiambia naomba uombee ufahamu wako na akili zako na fikra zako miezi sita. Miezi sita. Yaani mpaka sasa hivi kila nikisimamaga nikianza kuomba huwa naombeaga Mungu, naomba ufahamu wa mbinguni na akili za mbinguni na fikira zangu. Sasa ndo nimeelewa wakati huu. Baba yetu Mungu akubariki sana. Mimi nimekupokea kwa namna ambavyo umenipa kina namna wakati anazungumza mimi na hoji mbingu moyoni kwamba kama ndo haya, ni lugha gani nitumie Mungu ili malaika ateremshe upanga. Usiposikia utaomba kimazoea tu. Huyu mzee akisimama huwa anapata shida, ndio maana anapenda kukaa, sio? Lakini kwa nini amepata muda wa kusimama na kupata uwezo wa kusema? Ni sio msemaji wake. Nakumbuka ilikuwa mwezi wa 5 mwaka huu, Yesu akaniambia hivi, takaseni nchi, takaseni nchi. Nikatajiwa maeneo mawili ya kusimamia kuitakasa. Dar es Salaam hapa hapa Dar es Salaam ambapo leo tupo, ila hatukupewa kuanzia hapa, na kijijini. Nilimuuliza sababu ya kutaja maeneo mawili, akasema Dar es Salaam ni kiini cha Tanzania, ijapokuwa mji mkuu ni Dodoma. Ni kiini cha Tanzania. Kwa nini? Maana bandari iko hapa. Mataifa yote kabla hawajafika Dodoma, mji mkuu lazima wafikie hapa, maana uwanja wa kimataifa uko hapa, sawa sawa, na ndio mji mkubwa wenye watu wengi kisensa. Kwa maana yake kiini chake kiko hapa, msingi wa uchumi wa nchi uko hapa Dar es Salaam. Akanifafanulia hayo, halafu akanirudisha kwenye maandiko, akasema hivi, wakati ninasema Laana inakoanzia haianzii kijijini, inaanzia mjini. Utalaaniwa mjini, utalaaniwa na mashambani. Maana yake akaniambia patalaaniwa penye uzalishaji wa watu kustawi, halafu patalaaniwa penye kianzio cha uzalishaji, maanake shambani. Yaani aliyoko mjini ili aweze kufanya kazi ambalo taifa litakusanya kodi ni lazima ale. Sasa ili ale ni lazima aliyoko kijijini alime alete hapa mjini. Tuko sawa sawa? Sasa tunaelewa kazi kutakasa taifa sio mchezo. Yaani unaambiwa takasa taifa alafu sio mchungaji. Unaenda kumwambia mchungaji tumeambiwa tutakase taifa. Anaweza akakusaidia namna ya kukusaidia, lakini niliambiwa, nikamuuliza kwa kiwango hiki tunaitakasa kwa gharama ipi? Akaniambia dola 10,000. Alitaja tu hivyo, dola 10,000 haya maeneo mawili. Nilitangaza kwenye mtandao tunahitaji dola 10,000. Siku nasimama kule kijijini, pesa ya kufanikisha lile kongamano la maombi ya kutakasa nchi nilimaliza, siku namaliza ndo nikalipa deni. Hayupo aliyetoa hiyo hela, ilibidi nikakope. Sasa ndugu zangu, kabla mimi sijaendelea hapa, tumepewa zoezi moja. Unajua Daudi alifikiri ni utani. Siku Mungu anamwambia hivi, sikia wewe Daudi, umefanya hivi, upanga huu hautaondoka nyumbani mwako. Daudi alikaa miaka, siku amekosea, amelala na mke wa Uria, amemuua na Uria. Mungu akamtumia nabii, akamwambia nenda kwa Daudi ukamwambie kwa sababu amefanya haya mambo, upanga huu hautaondoka nyumbani mwake. Sasa sikia, Daudi alitubu dhambi ya kuua na kulala na mke wa Uria. Hakutubu dhambi ya kulidharau neno lake. Mungu akamwambia nimekusamehe. Wakati anasema, anamwambia Nathan, nimemtenda dhambi Bwana. Mungu akamwambia Bwana naye ameiondoa dhambi yako, hutakufa. Lakini akaambia hivi, Bwana asema hivi, kwa kuwa umelidharau neno langu, ukaacha maadui kulitukana jina langu, upanga huu hautaondoka nyumbani mwako. Maana wewe uliyafanya usiku, mimi nitayafanya mchana. Sikia, Daudi alikuwa ni rafiki wa Mungu. Mtu aliyekuwa anauliza nipande, anaambiwa nenda au hapana. Ndiyo mtu aliyetunga zaburi kubwa, maombi mengi kati ya wafalme. Lakini alipokosea kweli kabisa, ule upanga ulitimizwa, pamoja ulichukua muda. Kwa hiyo akatubu dhambi, akaenda hekaluni, akaombea mwanae. Siku ya saba akafa, akatoka huko, akaendelea na maisha yake. Sikia, dhambi ile ile ikaanza kutafuna watu wake. Amnoni akamtamani Tamari, si ndio?
Akambaka. Sikia. Alipombaka uovu kaanzia hapo hapo. Yaani mlango ule ule aliyouanzisha yeye, zambi upanga ukaingilia kule kule. Abisalomu alipoona dada yake ametendewa yale mambo, akakaa muda. Siku moja akaenda kumtaka Amnoni, akamwambia, leo mfalme, nahitaji ndugu yangu huyu akanisaidia kukata manyoya ya wanyama. Si ndio Biblia inavyosema? Okay. Lakini Biblia inasemaje? Abisalomu akawaambia wale watu wake, huyu jamaa wekeni mbele, pigwa afe. Upanga ukaanza kufanya kazi. Hakuishia hapo, akalitamani kiti cha baba yake Daudi, ambaye alikuwa hajawahi kukimbia vita, akakimbia. Sura ya 21 Samueli wa pili, ikaingia njaa. Daudi akauliza na akasikia sauti ya Mungu inamjibu. Ikamwambia tatizo la njaa lilikotokea. Akaenda akatekeleza, njaa ile ikaondoka, ila upanga haukuondoka. Mnanisikia? Yaani tunahitaji vina. Vina kweli kweli, yani. Sasa ulipofika muda wa Mungu, Biblia inasema Mungu akamchochea Daudi kuingia kwenye kosa alilozuiliwa Musa na Ibrahimu. Ibrahimu aliambiwa hivi, uzao wako hautahesabiwa. Biblia inasema Mungu akamchochea Daudi akaenda kuwahesabu Waisraeli. Si ndio Biblia inavyosema hivyo eh? Haya, ili apate sababu. Biblia inasema alipomaliza kuwahesabu akamuita yule ndugu, yule mkuu wake wa majeshi, akasema, "Lo, nenda kahesabu Israeli." Yule mtu moyoni mwake lile neno likawa baya, akasema, kwa nini mfalme bwana wangu jambo hili limekaa moyoni mwake? Bwana, na sina waongeze tu Waisraeli. Lakini kwa kuwa ni Mungu yumo ndani, akamwambia nenda. Biblia inasema akahesabu. Alipomaliza, ile hasira ya Mungu ikamwacha Daudi, akajuta, akasema, kwa nini nimetenda uovu mkubwa na upumbavu? Akiwa hapo, Gadi akaingia, akamwambia, Bwana asema hivi, chagua mambo matatu. Kuna njaa, kuna adui, kuna tauni. Chagua katika hayo. Bwana amesema hivi, akutendee. Eti katika hayo utachagua nini? Kuna adui ukimbie, kuna njaa ije miaka 7, kuna tauni siku 3. So, yote ni mazito. Daudi akasema nitaanguka miguuni na mikononi mwa Mungu. Amechelewa. Alipaswa kuanguka siku ile amesimamiwa na Nathani. Anapewa mfano wa msafiri aliyechukua kondoo akamchinjia rafiki yake. Akasema anapaswa kuanguka mikononi mwa Bwana, maana yeye ni mwenye rehema. Alipoanguka yule malaika akaruhusiwa. Biblia inasema Mungu akawaletea tauni. Kwa hiyo akalitimiza lile neno. Umesikia kilichosema? Ni lazima Mungu atimize. Sasa hatuwezi kumzuia, ila anaweza akapunguza. Sasa anyway, sikia, hata kama tungetoa milioni 20,000 hatuwezi kumshawishi Mungu. Sawa sawa. Tunapaswa tu tuonyeshe tendo la utii basi. Hii nchi ni ya Mungu, sio ya watu. Ila imeondoka kwa Mungu ikarudi kwa watu. Ndio maana na yeye anataka kuisusia ivuruge. Kwa sababu kama ni ya kwake Ulishawahi kuona mbinguni amepavuruga? Hawezi. Shetani alipotaka kupavuruga akafukuzwa. Kwa hiyo kama anataka kutuvurugia hapa, maanake yeye amejiondoa. Sasa wakati naendelea kuomba moyoni, sasa Mungu, hii kitu tunafanya fanyaje? Nikakumbushwa 2020 wakati mimi ndo nahubiri hivyo, ijapokuwa tutaenda tu mahali nilipoonyeshwa tusimamie hapo. Niliambiwa mfuate Magufuli, kamwambie hivi, nataka kumkabidhi nchi, mwambie atoe sadaka kwa ajili ya nchi, awaite maaskofu, nitamfunulia, awakusanye, halafu awakabidhi ile sadaka. Halafu akasema nitaiondoa nchi kwenye mikono ya miungu, nimkabidhi yeye kama alivyofanya Ibrahimu. Siku Mungu amemtokea Ibrahimu alipofika kwenye ile nchi, Biblia inasema hivi, Mungu akamwambia hii ndiyo nchi nitakayokupa. Akatoa sadaka siku hiyo. Maana yake alikuwa anatoa sadaka kuikubali ile nchi kwa sababu ilikuwa inakaliwa na watu waabudu Mungu Baali. Nikataka maelekezo, naendaendaje? Kumwambia Mungu yule ni mfalme. Sasa mfalme hawezi tu nikamwendea hivi hivi, naendaendaje? Kama ni wewe nipe mwongozo, naendaendaje? Nikapewa mwongozo, japokuwa nilikutana vizingiti vingi, sikuweza kumfikia. Karudi, ndio ikawa hivyo. Sasa alipoagiza tena itakaseni nchi, sasa kanisa ndo lenye kutakasa, ndo mimi nikatangaza, nimeenda nikaanza kutembea kwa wachungaji kule Mwanza, nawaambia Bwana amesema tutakaze nchi, kwa hiyo tunahitaji hiyo sadaka, usinipe, twende tu nikakuonyesha mahali kongamano itakapofanyikia kijijini. Amesema nikupigie hesabu vitu vinavyohitaji kuandae. Basi nani sasa aliye kaishia hapo. Sasa wakati naendelea kuhojihoji, nikapata ufahamu huu kwamba hata kama hasira ya Mungu ni kali kiasi gani, tunaomba tutii tu. Nisikie tu moyoni kwamba toeni sadaka kwa ajili ya kuikabidhi nchi kwangu, ili hata atakapoiharibu isiharibike sana. Ijapokuwa hatuombi aharibu, na wala huwezi ukapinga matakwa yake, ila inategemea kiwango cha maombi. Hata asipotimiza miaka 5, ila kwa kuwa amesema atalitimiza tu. Angalau sisi basi tuwe tumesogea sogea. Sasa mimi nataka tutoe tu sadaka hapa, hata kama isipokuwa kubwa, yaani tuonyeshe tu utii, tusitoe kimazoea. Sasa mimi ndo nawaanzishia niliambiwa usubiri, usije na 1000 hapa. Sio kwamba ni sio hela, ni hela. Mimi nawaambia nasikia baridi, yaani baridi kabisa, eti natetemeka Dar es Salaam leo mchana. Wanasemaga sadaka ya mtu ni siri. Sasa hili sio tendo la siri. Sababu hapa hatutoi kumshawishi, tunatoa kutii. Sawa sawa, ni tendo la kutii. Ndio maana nimekwambia hata tungechukua mali, rasilimali zote. Umeona huyu mama alichokisudia, amesema amemuona Yesu ameshika bendera ya Israeli kama simba Akazunguka, akaenda, akaenda mpaka kule. Maana yake anakupita, maana yake si anataka kupamiliki. Sasa lazima tumkabidhi sasa nchi, maana nchi imekabidhiwa kwa Wakalidayo. Si tulisikia Mwanzumbi alivyosema, imejengwa madhabahu ili nchi ikabidhiwe watu kule. Kwaona sisi tutii tu, kama tuliferi kule, tutii tu basi, yeye ndo ataamua sasa. Mungu, katika jina la Yesu, ninakushukuru kwa neema ya mambo na neno tulilolisikia. Ni neno la pekee, ni neno la pekee na neno la kuaminiwa. Ni neno ambalo mataifa wengi wanatamani hata kusikia maneno kama haya tu, lakini yamefichwa masikioni mwao, kwa sababu yamkini kama wangesikia kama haya wangalitubu. Lakini sisi umetupa kibali cha kusikia, hata kama sisi ni punje ya haradali ndogo tusionekana machoni pako, lakini mioyo yetu ikufikie, kwa sababu mioyo yetu inapeleleza njia. Kila mtu njia yake anayoifahamu anaipeleleza, anapeleleza mpaka mipaka atakayokwenda, haoniko ukuta wa kuingia. Mungu, katika jina la Yesu tunaomba, Bwana, utulizie jambo hili. Hatukushawishi, bali tunakushauri kwamba hata wakati ule wa Nuhu, Mungu, hata kama Nuhu angesimama kukushauri, pengine usingemsikiliza, maana hasira iliyokuwa juu yako ilikuwa ni kubwa kwa sababu ya uovu uliokuwa ndani ya wale watu waliokuweko. Ile dhambi ikafika madhabahuni mbinguni. Mungu, katika jina la Yesu, ukaona kwamba Nuhu hajatosheleza kuwaokoa wale watu waliokuweko kule nyakati hizo. Maana Nuhu angeweza kusimama. Kama unatafuta mtu mmoja kwamba asimame kuokoa nchi na dunia, basi Nuhu alitosha kusimama kwa neema aliyoipata, lakini neema yake haikujitosheleza kwa sababu ya hasira iliyokuwa imesimama kwako. Mungu, katika jina la Yesu wa Nazareti aliye hai. Lakini kumbuka kwamba sisi ndo tumetutaja ili tubebe kusudi hili. Tumesikia na wala neno lako halipingiki. Lakini Bwana, tunasimama kama Musa na Danieli ili uweze angalau kutulizia katika kizazi hiki, ili kwamba utukubalie taifa hili tulikabidhi kwako, ili hata utakapotuharibu basi taifa hili ubaki nalo mikononi, ili kizazi kitakachoinuka Bwana uweze kukikubalia. Mungu, katika jina la Yesu ninaomba neema hii ipokee hizi sadaka zetu kwa ajili ya nchi. Hatukuzuilii kuharibu, lakini tunaomba ukiharibu basi tunza taifa hili, ili kizazi kitakachoinuka kisije kikapata shida, uharibifu mkubwa ukapelekea watu kuzuiwa kulitimiza kusudi lako. Kama sisi Mungu hatuwezi kukulingana, basi Mungu tunaomba kwa sababu ya agano la ardhi ya Tanzania litunzwe na hao walioko hapa, ili utakapokuwa unapiga basi kumbuka uwepo wao wanaposimama. Kushukuru Mungu, hata kama tungenena maneno 10,000 yasingetosheleza. Neema yako tu pekee yatosha sana. Neema yako pekee iliamua Ninawi ukagairi. Neema yako pekee. Pokea sadaka zetu Mungu, tunakupa kwa ajili ya nchi. Hatukupi kukushawishi, bali tunakupa ili nchi uilinde. Hata kama watu wake hutawataka, basi ilinde nchi, maana bado kuna kizazi kinaendelea hapa. Ilinde hii nchi Bwana, kwa ajili ya sadaka hizi zinene mbele yako katika jina la Yesu. E Bwana, pokea sadaka zetu. Amen. Sasa mimi Sio mbaya kuisema sasa mimi naiweka humu. Mimi nimeanzia, basi na wewe utoe. Uzidi hapa. Nimetoa vidole 10, kwa hiyo uzidi hapa au ushuke kidogo basi. Fanya haraka tuendelee, tumalize, tuingie kwenye maombi. Ni swala la utii tu, njoo tufanye haraka haraka. Usitoe kumshawishi Mungu. Nisikie vizuri. Usitoe kufanyaje? Esther wakati anaenda kwa mfalme hakwenda ili amsikilize mfalme, alienda kufa. Sasa mimi sijui, inaweza tu ikatajwa namba labda ya mwenyekiti au katibu wakamtumia kama inawezekana. Wengine wamesema wanazo kwenye simu. Mungu akishaona akili ya mwanadamu imekoma, haina majibu, ndo huwa anaingia kati sasa, si ndio? Ila tukijifanya kwamba tunajua sana kumuongeresha huwa anasema hamna shida, nyinyi ni wataalamu wa kuongea. Esther alipofika mwisho akasema hivi, kama ni kuangamia acha nikaangamie. Halafu ndo wokovu akapewa kibali. Kwa hiyo mimi msishangae kuomba haya maombi kwamba Mungu, hata ukiangamiza taifa basi ukituangamiza watu litunze taifa. Sio ukasema kwa maana Malendeja ameomba tufe sasa. Sasa akili yetu imefika mwisho. Kwa hiyo sasa tunamshukuru Mungu. Yaani ukisikia au umesikia ni neema kubwa sana. Mungu awabariki sana ambao mmetia nia hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Nia yetu ndiyo itakayoamua, lakini tukikaza mwendo kama alivyosema Pastor Paulina, Mungu hugairi. Anagairi. Kwani lazima mpaka apige? Kwamba ili asubiri ghadhabu yake, tunamwambia Mungu itunze. Sisi hatuwezi kukuzuilia. Itunze ili hiki kizazi tukimbizane, tuwe tupime tu mwendo wetu, ili kizazi kitakachokuja kisipokusikia. Kwa sababu njaa ilisubiriwa kwa Daudi ikatimizwa. Sasa anategemea na mwendo. Kwa hiyo yamesemwa ili mwendo uongezeke. Uongezeke. Hata kama yakitokea, basi kama alivyosema baba, yasiwe madhara makubwa. Na yeye tu aseme tu nimeonyesha kidogo. Nilipata nikaambiwa nikitoka hapa nikaandae maombi Mwanza kabla ya uchaguzi. Sasa lazima sasa tumsikie anaturudisha muda gani tena hapa. Tusirudi wenyewe tukarudi nje na yeye. Sawa sawa. Atakayepata hasara, wakati Esther anajieleza kwa mfalme alisema hivi, hasara hii mimi ningeuzwa na watu wangu, wala nisingeona shida, ila shida iko kwa mfalme. Sikia, huyo nani yule Haman hakufa kwa sababu amewaandikia Waisraeli kuuawa. Alikufa kwa sababu amekutwa kwenye kitanda cha Malkia. Maana Malkia alipojua kumlingana mume wake, mfalme akatahayarika, akasema hasara gani kwenye ufalme wangu? Akatoka nje. Biblia inasema akatoka nje, wasiwasi na hofu ukamwingia Haman, akajirusha kitandani. Kumbe Esther amemchochea kwenye chumba cha manyoka. Kilikuwa chumba cha manyoka kile. Akasema Esther, Ni heri ningeuzwa na watu wangu, nisingesema hayo. Lakini hasara hii haitatupata sisi, bali mfalme akataka kujua hii hasara inayosababishwa na Hamani ni ipi. Akasema ni mimi kufa. Sasa na sisi tukifa, kwani hasara ni ya kwako? Hasara ni ya Mungu aliyekufa msalabani. Sasa yeye ndo ataamua auwe wangapi ili aache wangapi. Kwani una hasara gani? Sikia, mimi niliendaga kwenye machimbo wakati ndo nakataa kumtumikia Mungu, nakimbia huku na kule. Siku moja nikaenda kwenye machimbo, kaenda nikasema nikachimbe dhahabu. Nimefika kwenye machimbo nikakutana na majamaa mawili mabouncer na dada mmoja. Wakaniambia, sasa kwa kuwa wewe huna duara, ingia humu. Kila mifuko 10 utakuwa unapewa mfuko mmoja. Nikasema naam, safi kabisa. Nikaingia, nikakesha, wakanipa mfuko mmoja. Na kesho yake nikafuriliza. Siku moja nikasema, leo nimechoka, nataka aingie mtu mwingine. Wakasema oh, nikamwambia mimi nitaingia asubuhi. Akasema sawa. Akakesha yule mtu akaingia. Asubuhi ile natakiwa kuingia, ilinyesha mvua haijawahi tokea. Zile duara zote zikawa laini. Wakaja watu kutoka, walitoka hivi Bariadi, wakawazuia, jamani, duara zimekuwa laini, kwa hiyo msiingie mle. Wakasema, wakaongea kwa Kisukuma, wakasema chonko yawe na hata watamani lensa baba. Yaani hawa watu wajui tajiri hao. Wakaingia watu 7. Wakaenda wakaipiga ile nguzo iliyoshika ukuta kama huu, lile lializi la juu, likashuka likawafukia. Lilipowafukia, ile duara yetu ilikuwa karibu tu kama na hizi stuli, ujue na yenyewe imekreki. Yale majamaa yakasema hivi, ni zamu yako. Nikasema humu. Wakasema hatukupi mifuko. Wakaniuliza umeoa? Nikasema bado. Una faida gani sasa? Kwani ukifa una moja nikasema tena damu yako nzuri sana, Maimuna anaitaka nzuri mno, tutapata dhahabu nyingi. Yakaniambia usipoingia hautapata dhahabu hizi, hii mifuko. Nikasema haina shida. Nikaingia, lakini naingia na wasiwasi, ukishika huku juu inaporomoka. Nikaingia, unaingia kwenye mlango kama ule, ukishafika unaanza kutembea, hapo ni karibu. Hili lote niliukuta limening'inia juu, huko chini. Nikipiga sururu moja naitazama juu, linavuja maji. Nasema lakini humu si nimekuja kujifukia kabisa. Nilipopiga sururu ya tatu likadondoka jiwe likanipiga hapa. Nikakumbuka msemo wa babu, anasema hivi, duara ikitaka kuporomoka huwa inatoa taarifa. Nilikimbia, ninawahi mlango ili kwa sababu inaweza isikuponde, lakini ikakuzibia mlango kule, hautatoka mpaka Yesu anarudi kabisa, maana ni vina virefu kwenda chini. Yakaniona natoka, yakaniambia vipi, mbona umerudi? Nikasema subiri nifike juu. Wakasema umeogopa kufa. Nilipofika kwenye ukingo wa juu ili nije hapa juu, ile duara ilikatikia katikati, ikapaziba pote ule mlango wa kutoka kule. Sasa akaniambia hivi, kwa kuwa umeogopa kufa, hatutakupa mfuko hata mmoja. Nikamwambia hivi, sasa nyinyi hamunijui. Yaani kumbuka ni kifo ndo kilikuwa kinazungumza. Sasa mimi nimeshazoea tu, kwa sababu kule nimekwepa kufa. Sasa nikasema nimekesha kwenye shimo, mifuko yangu inizurumiwe Hivi hivi. Kumbuka nina ugomvi na Yesu, nakimbia kazi kule. Nikavua shati, nikalifunga hapa. Nikachukua sururu nikaiweka hapa. Lakini usema ukweli, hata angekuja kunisukuma hivi, nilikuwa naenda kama karatasi. Yaani ni kifo ndo kilikuwepo. Nikasema sasa nataka kuwaonyesha mimi ni jamani, Mungu akiwa na kusudi huwa anawateteaga tu, hata kama mpaka akupate. Yona alijifanya mjanja, si umeelewa? Sasa angalia, nikawa nanyanyua ile mifuko ya mawe. Mtu mmoja huwezi kunyanyua, wawili. Nikiunyanyua hivi, natembea hivi, nashusha. Sasa kilichowaogopesha wakasema huyu sio mtu, hamna. Nikawa nawaambia ole wenu tu mtu auguse ndo atanielewa. Sasa wengine wakawa wanasema kama jamaa limenyanyua mfuko, je wewe itakunyanyulia kidole na kukurusha. Sasa wakisema hivyo nguvu zinaongezeka. Nikasema hapa lazima mifuko, nikahesabu mpaka 10. Nikakaa hapo nikasema mwanaume akachukue pale, usema ukweli. Hey, ilikuwa ni siri yangu. Unajuaga mtu anayetaka kufa, eh? Ushawahi kukutana naye, anaweza akakuomba chakula, akala na akapona kabisa. Kumbe ni mauti ile. Anamaliza kula, afu unatoka tu dakika 20. Unakuta ameaga dunia. Hujawahi kuiona hiyo? Ndio mimi sasa ilinikuta. Yaani kilichokuwa kinanitembeza ni kifo. Kusoma jamaa anapigaga gym humu yamejaza. Halafu mimi nimepigwa maisha njaa. Huu mkono kama hii chuma nene hii. Hapa hivi. Sasa yule dada alipoona kwamba huyu ndio mwokozi wangu, akaja akasema, kaka, ukiondoka watanidhulumu hawa watu. Nikamuuliza unataka mifuko mingapi? Akasema 10. Nikavua shati, kaenda nikabeba tena. Yananiangalia sasa, watu wametuzunguka namna hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Ushuhuda huu ni somo langu kabisa linalotuhusu sisi. Sasa tuwe na hali gani katika kipindi hiki kibaya? Hiki kipindi kibaya. Yaani katika kipindi hiki kibaya sasa hivi, sikia, nikiwa Mwanza kabla sijaja hapa, nilimuona malaika, nikaona hekalu, watu wakawa wanaingizwa mle. Akaja malaika ana kipimo, watu wakawa wanapimwa. Kile kipimo kimetengenezwa wanadamu wote wakilingane. Sasa yule malaika kila alipokuwa akipima, wale watu walikuwa wafiki kwenye kile kipimo, wanakataliwa, wakawa wanatolewa nje. Sasa hiki kipindi, kipimio kitakapopita kwako, kikute umekaa sawa sawa. Sasa nikamaliza, nikamwambia sasa jamani, mifuko yenu imebaki hapo. Yule dada akaniambia hivi, uza hii mifuko usisage. Nikamwambia hamna, lazima ni. Akasema kaka, uza utakufa. Leo utakufa. Akasema nakwambia ukilala huku unakufa. Nikasema ngoja niuze kweli. Bahati nzuri akaja mama mmoja akaniambia hivi, nataka nikununua hii mifuko nikupe 100,000. Nilimtukana. Akasema wewe mama umetumwa, wewe mchawi. Akasema kwenye hii mifuko hakuna hata jiwe moja linaloashiria dhahabu, ila nimetumwa nikupe hii 100,000 uondoke. Nikamwambia toka hapa nenda zako. Kumbe ni malaika. Akaniambia hivi, kwa kuwa umeikataa hii hela hutakuja kuiuza hii. Nikamwambia wewe, haya ni mawe ya dhahabu. Akasema sawa. Akaondoka. Muda kama huu natafuta mnunuzi. Wakija kuchenjua, naitaka kuchenjua ili waipime kama imo, wanasema hata dalili. Nikasema yule mama mchawi. Ilipofika saa 1 kasoro yule dada alianza kulia.
Akasema, kaka nakuhurumia, unakufa leo hutaamka tena. Akatokea mama akanipa 25,000. Nikaikubali. Nilikataa 100,000, nikakubali 25,000. Sasa wale majamaa yameniona, vipi unataka kuondoka? Nikasema hamna, nipo tu nauza tu ili tuendelee kuchimba. Kumbe yananiwinda, yameshaandaa kikosi cha kuniua usiku. Nilikimbia, nilienda kujitupia kwenye haisi. Walibomoa ule mlango, lakini bahati nzuri ile haisi ilikimbia. Sikurudi tena machimboni. Nikaenda nikaokoka sasa. Nikasema nitakufa mwishowe. Kaa kwenye nafasi yako ili kipimo kinapopita ulingane na yeye aliyekuita. Bwana Yesu asifiwe. Kaa kwenye nafasi yako, kwenye nafasi yako. Sasa kukaa kwenye nafasi kuna gharama. Siku ile, kabla hatujaingia kwenye maombi hizo dakika chache hapa, mimi unajua unaweza ukajikuta kama mama anavyosema eti yeye sio nabii, unaanza kukataa nafasi yako baada ya kuyasikia magumu. Hapa hakuna mtu kukimbia ofisi yake. Mlipomsikia mzee mnaanza kutangaza vipawa vyenu. Hamna. Lazima tupite kwenye kaango hili. Mimi kwa kweli sio nabii. Nilikuwa naongea hivi najitahadharisha, ila mama ni nabii, ila mimi sio nabii. Nisikilize vizuri kwa nini nimesema hivi. Nina karama ya kuendea huko na yenyewe inakujaga tu kwa muda huo, na ndo maana huwa hata mtu akinipa jambo huwa sikurupuki kumjibu, huwa namwambia mpaka nikaulize. Sawa sawa. Mimi siku sasa nimekubali kumtumikia Mungu. Siku moja nikamwambia Yesu hivi, Yesu, ninaomba kukutumikia kuliko Paulo. Nikutumikie mara mbili kuliko Paulo. Kama Paulo alipigwa viboko 40 kasoro moja, mimi nipigwe zaidi. Sasa nilikuwa naomba sijui. Sikia, unaona huyu baba alivyokuwa anasema ni gharama. Usiku Yesu akanitokea na mikate miwili, ilikuwa kama biskuti mitamu sana. Akaniambia, umepewa kama ulivyoomba, utapigwa kuliko Paulo. Nilianza kutaka kumwambia Bwana, naomba tu nihubiri Injili. Akasema utaibeba Injili ya Paulo kwa mataifa yote. Bwana Yesu asifiwe. Najivunia kwa sababu nimepewa hiyo kazi, lakini si ya kutamani sana. Si ya kutamani sana. Kuna watumishi wengi tukifanyaga kazi, wengine huwa wanaitamani kazi yangu, naambiaga rizika na nafasi yako uliyopewa na Mungu. Huwa inafikaga mahali unawakusanya watumishi hawakupi hata 100, alafu Mungu anakuambia lazima hapa kongamano lifanyike. Utajua utakapolifanikisha. Lakini kwa msaada na neema yake huwa tunafanya kazi. Usiku wa kesho yake akaleta tunda lile, niliona tunda, akaja nalo. Akaja akawa kama ananilisha, lakini hakuliingiza, akaliingiza hapa, akaliweka, akasema hili ni neno langu nimeliweka kwenye moyo wako, watalila mataifa ni wapate. Bwana Yesu asifiwe. Sasa sana kwa ukisikia tunahubiriana hivi, tunafundishana hivi, ndiyo neema aliyonipa. Kwa hiyo kipawa cha mimi sina kipawa cha unabii, ni karama.
Maana Yesu aligawa vipawa. Vipawa ndo viligawiwa, lakini karama Roho anakujalia kadri unavyokuwa unanyenyekea chini yake. Ndio maana ukimuona mtumishi hapa anaponya na wewe usijituni kuponya. Si kila mtu amepewa hiyo neema. Mtu mwingine tu amepewa kufasiri. Sasa angalia, siku Yesu naachana naye aliniambia hivi, siku utakapokwenda, unajua ndo kwa nini ndio maana nimesema nimesikia baridi na kujifunza mimi. Aliniambia hivi, utakapowafundisha watu wangu ukawaaminisha ambacho sikukwambia. Unapaona hapa? Aliniambia hivi, utatengwa ili uhukumiwe vizuri. Ndio maana mimi huwa kuna watumishi wengi sana huwa wanielewi. Wanaweza wakanialika na nisitokee, kwa sababu ukienda kumuuliza Mungu niende, tutaenda pamoja, nakwambia mimi sitakwenda na wewe. Na mmepanga. Najikutaka, yani huwa najikuta naanza kutafuta hela, wameshakutumia nauli, inabidi uanze kurudisha pesa. Wengine wanasemaga najikinai, lakini hamna. Sasa mimi mzee, uniombee tu karama yangu ili Mungu alijaze neno jingi. Mimi mwenye kipawa cha unabii ni yule mama. Mimi tu tukimaliza hapa uniombee kabla hujaondoka. Mimi natamani sana hayo maombi yako. Sangalia, kuna vitu vitakunajisi na ndivyo vimenajisi kipawa. Kipawa kikanyamaza. Nisikilize vizuri. Wakati shetani anaenda Eden, hakwenda kumfanya Adamu ale tunda. Alienda kumuondoa kwenye nafasi aliyokuwa amewekwa na Mungu kupitia lile tunda. Sasa sikia, Adamu aliongea na Mungu lakini hayupo kwenye nafasi na yuko ndani ya Eden. Wakati mimi naomba, namuuliza Mungu, naomba sasa nikipewa kusimama ni neno lipi leo nasimama? Akasema kwa kuwa mmepata kibali na nimeshawakubali, mko katikati na mimi niko katikati yenu. Sasa ombeni mpewe nafasi. Tumeuza nafasi zetu. Nani yule? Anaitwa Esau, aliuza nafasi yake ya uzaliwa wa kwanza kwa chakula. Watu wameuza nafasi zao. Tulipofufuliwa, Biblia inasema tuliketishwa pamoja na Kristo katika ulimwengu wa roho. Mungu anapokuwa anatutazama mahali alipo Kristo, sisi hatupo, tulishatoka. Kitendo cha Mungu kuja Eden, anakuja kumuuliza Adamu kwa wapi. Sio kwamba alikuwa hamuoni, alikuwa haioni nafasi yake imeondoka. Nafasi. Esther alipopata kibali kwa mfalme hakumweleza jambo lake, alitafuta nafasi. Akamwambia kesho njoo tena wewe na Haman mle mle. Akasema hello Esther, kufunga siku tatu unataka tule tu? Yeah. Kumbe anatafuta nafasi ili akae hapo karibu, ili maelezo yake atakapokuwa anajieleza, sheria ya Waajemi isije kampitia kwamba huu sio muda wa malkia kukaa karibu na mfalme, kwa sababu sheria ya Wajemi Ndiyo ilimlimit Esther kumsogelea Asuero, ila sio Asuero hakulimit kusogelewa na mke wake.